Tulikatazwa kuvifanya, si ndio? Baada ya kuokoka tu kuna vitu maalum tumekatazwa kuvifanya. Tumeambiwa kabisa hiki na hiki usifanye kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimelipa kichwa mnadhiri ili kulitengenezea uzito, tuone umuhimu. Kama kijana, mimi kama kijana ninajiwekea unadhiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi kama kijana, ili nitimize kusudi, lazima nijiwekee kuwa mnadhiri. Tuangalie kitabu cha Hesabu. Hesabu, nitaomba usome Hesabu 1 mpaka 7. Tusome na nitaomba tusikilize vizuri sana. Then ndani ya Hesabu tutaanza sasa kuchanganua kichwa cha somo. Hesabu 6 mstari wa kwanza mpaka 7, alafu tutaenda mpaka 8.
Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka.
Yes. Yes. Sawa. Sawa.
Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu,
Sawa.
tangu kokwa hata maganda. Mstari wa 5. Siku zote za nadhiri yake na kujitenga, wembe usimvukie kichwani mwake, hata hizo siku zitakapotimia ambazo aliweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu. Ataziacha nywele za kichwani mwake zikue ziwe ndefu. Mstari wa 6. Siku hizo zote ambazo alijiweka awe kwa Bwana, asikaribie maiti. Mstari wa 7. Hatajitia unajisi kwa ajili ya baba yake, wala kwa ajili ya mamaye, wala kwa nduguye mume, wala kwa fungu lake, wakifa kwao, kwa sababu ya kujiweka kwa Mungu juu ya kichwa chake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona habari ya Musa alikuwa akipewa maelekezo kama mnadhiri, na akatoa maelekezo mengi sana kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hii naitransform kama mwalimu, naibadilisha kwenye mazingira ya kijana. Alitoa maelekezo mengi sana. Usinywe kileo cha mvinyo, yani usikaribie maiti. Katoa maelekezo mengi sana hapa. Lakini lengo lake hapa, Mungu anamwambia Musa kwa sababu alikuwa anajua atakwenda na wana wa Israeli. Lakini kabla hawajafika kule Kanani akamwambia hapana, kama wanadhiri hakikisha haya mambo yasifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama vijana, nafikiri kila mtu ana malengo na kila mtu ana nadhiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wakati anatuumba sisi, jambo la kwanza alituambia kwamba, alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu ili akatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kusudi la kwanza la Mungu, na alituumba kwa mfano wake. Mimi wakati nilikuwa nasoma ile andiko mara kwanza nilikuwa naona kwamba ina maana Mungu ametuhitaji tufanane na yeye. Je, ni kweli Mungu anafanana na mimi? Yaani ana sura kama ya kwangu? Je, ana umbo kama la kwako?
Lakini nikija kuona kwamba wakati Mungu anatoa tafsiri kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inakuambia the image, like, so that. Manake tunaposema image manake ni taswira. Sasa taswira manake sio sura halisi. Yaani taswira ni namna ya. Lakini ile namna aliyotamka Mungu, ukiangalia pale anasema ili wakatawale. Manake Mungu alichokuwa anakitengeneza kwa mwanadamu, alikuwa anatengeneza mamlaka yake kwamba tumuumbe mtu ili. Neno ili ndio tulilitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yale mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale mamlaka. Mamlaka ni kwa nini tunayo? Mpaka leo hata mwenyewe unaweza kuthibitisha. Unaitwa nani? Good luck. Kwa nini unaitwa good luck? Kwa nini unaitwa good luck? Hilo jina umelitoa wapi? Umelikuta? Sawa, umelikuta. Yaani kwa mfano mtu akiita hapa good luck anaitika nani? Kwa nini uitike wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa ndo somo tunasoma hapa. Si ndio? Yaani huyu bwana anaitwa good luck. Nimemuuliza kwa nini unaitwa good luck? Ni jina lako, si ndio? Hilo jina limetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni authority aliyopewa baba yako na Mungu. Yaani alitamka tu kwamba huyu kuanzia leo atakuwa good luck, na likagongwa muhuri na likathibitishwa. Kwa mwanadamu yeyote akikuona anakuta wewe good luck. Tabia hiyo ilianza kwa Adamu. Alipo Mungu alipompa mamlaka mwanadamu akamtaja kuwa simba, wewe leo ukamkuta ni simba, unamtaja simba kwa sababu lile jina lilitoka kwa nani? Kwa Adamu. Ile ni authority ambayo Mungu aliiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tuna authority kubwa katika maisha yetu na ukayatimiza. Sasa nikaona leo hili jambo niliwafundishe mapema kama vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bado nyie mna nafasi ya kutamka mambo mengi na yakatimia. Yaani yale makosa niliyoyafanya mimi, Bwana Yesu asifiwe sana, nyie hamtakiwi kuyafanya. Kwa sababu nyie mmepata neema ya kufundishwa kwamba wewe una uwezo wa kuijua hiyo mamlaka uliyopewa, ukatumia ule unadhiri uliopewa na Mungu kuyatimiza makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe bado una nafasi kubwa ya kufanya kitu ambacho Mungu amekikusudia kwako. Ndio maana Mungu alitoa maelekezo hapa kwa wana wa Israeli. Lakini ukiangalia alipokuwa anaambia kwamba hapa Musa anasema kabisa wasinyue nywele zao. Lakini hii inaonekana ilikuwa ni tabia ya Mungu kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata Samson alipozaliwa kama mnadhiri kupambana na Wafilisti, alipewa condition hiyo hiyo kwamba nywele za huyu kijana zisinyolewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli Samson aliishi katika mazingira hayo. Lakini ili shetani aweze kufanikisha anakushinda, lazima ahakikishe anaondoa vile vipengele ambavyo wewe umepewa na Mungu kama mnadhiri utimize kusudi. Biblia inasema kwamba ukinitii utakula mema ya nchi. Sasa ili usile mema ya nchi, yani shetani atahakikisha anaondoa utii mbele za Mungu kwa ajili yako. Yani atahakikisha anakuingiza kwenye vishawishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanyeje sasa ili kulitimiza ili kusudi la unadhiri? Jambo la kwanza, unajitenga na mambo yote ambayo yatakuwa kizuizi kwako. Mambo yoyote ambayo yatakuwa kizuizi kwako. Kwa mfano, wewe ni kijana, ni mwanafunzi, si ndio? Mwanafunzi ana condition kwamba mimi nataka nihakikishe nafika chuo kikuu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa wewe unajiwekea mikakati. Lakini Biblia imeshasema mshike sana elimu usimwache, maana huo ndio uzima wako. Kibiblia unaposoma manake unalitimiza kusudi la Mungu, kwa sababu Biblia imetoa maelekezo ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya Biblia tayari umeshapewa kipengele cha kusoma. Manake ni kwamba ukisoma mpaka kile kiwango ambao umedhamiria wewe kwamba Bwana mimi nataka mpaka nihakikishe napata degree. Jambo la kwanza umetimiza kibiblia, umetimiza andiko, kwa sababu Biblia inasema mshike sana elimu usimwache ende zake, maana ndio uzima wako. Sasa tayari umeshika moja ya ahadi ya kimungu katika Biblia, umeikamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wewe ni mwanafunzi tayari umeweka dhamira ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshaweka dhamira kwamba mimi nataka at least niwe na degree moja. Kipengele kingine kitafuata moyoni mwako. Ili niwe na degree moja nitakiwa nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado kipengele cha pili unasema unatakiwa uwe mtakatifu. Sasa utakatifu unabeba mambo yote. Hata ukiwa mwanafunzi, uwe mfanyabiashara, sawa, uwe ni mfanyakazi, uwe ni mtumishi wa Mungu, kipengele cha utakatifu kiko pale pale, kinabeba dhima zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ili ufike dhima ya kuwa mwanafunzi bora, manake lazima uishi maisha matakatifu. Na ili uishi maisha matakatifu kama mwanafunzi, lazima ujiepushe na baadhi ya mambo. Kuna mambo lazima ujiepushe nayo. Manake ni kwamba lazima uhakikishe unakwenda prepo kwa wakati. Lazima uhakikishe kwamba makundi ya watu wasiofaa hayawi karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe una attend darasani. Si ndio? Kama mwanafunzi lazima uhakikishe una attend darasani. Lazima uhakikishe unarudia rudia notes mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana sasa, hapo ni mwanafunzi, umedhamiria. Kama kuna access ya tuition, lazima uhakikishe kwamba unapata tuition. Lakini hiyo ni supplementary, kwa sababu mimi wakati nasoma nimekuja kusoma tuition ya practical kwenye physics, practical chuoni na tukiwa form 6. Na hiyo tuliambiwa tubaki shule tukafanya practical. Lakini kuanzia form 6 kurudi nyuma huko kulikuwa hamna tuition. Unarudi likizo unatulia. Lakini sasa hivi kwa sababu watu wamepata neema, tuition zipo, wanasoma. Sasa kwa nyakati hizi maana yake kwamba lazima uweke kipengele hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kwamba unatengeneza nafasi ya kuwa na mazingira ya kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kijana, kama ni mbinti, lazima ujiweke kwenye mazingira ya utakatifu. Lazima uhakikishe kwamba usiwe na mahusiano, kwa sababu mahusiano yana nafasi kubwa sana kwenye ubongo kuliko kitu kingine, kwa sababu ni kitu ambacho kinadili na nafsi na roho. Kitu chochote kinachodili na nafsi na roho, maanake kinachukua nafasi kubwa ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake hata uwezo wa kunakili notes au kuweka kumbukumbu unaweza kuwa ni mdogo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Muda ukiwa unaongea na mpenzi wako na muda unaosoma na neno la Mungu, ni muda upi unakwenda mwingi? Sasa mbona mjibu? Yaani kana kwamba mchungaji eti hawana wapenzi, wakati sisi tunajua kabisa. Mkiwa na wapenzi mnatumia muda gani kuongea? Kwa uaminifu kabisa. Eti kwa uaminifu kabisa. Muda mrefu, si ndio? Kama dakika ngapi? Anyway, inaona haya. Eti good luck, unatumia muda gani? Kama serious. Good luck amesema kama dakika 20. Ni kweli? Good luck, mbona unacheka?
Maanake kuna kahali fulani kakunidanganya, si ndio? Anyway, sawa, inaweza kuwa ni dakika 20, sawa. Anyway, lakini kwenye neno la Mungu unaweza ukatumia hata dakika 5 ukawa umeshaanza kuchoka, si ndio? Sasa katika maisha haya, maana ni kwamba lazima utengenezee sasa mazingira kwamba okay, sitaki kuwa na mahusiano kwa sababu ili nitimize malengo haya nisiingize vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani lazima ujitengenezee nadhiri kama kijana kutimiza kusudi la Mungu. Maana ni kwamba sasa utachukua muda mrefu kwa unasoma. Kwa sababu kama uko prepo unasoma, alafu mara ghafla mchumba wako amekuvuruga, aisee usomi, huwezi kusoma. Not huwezi kukaa. Na shetani alivyo mbaya, yani kwenye kipindi cha mitihani mchumba anakujaribu. Mnakorofishana na mchumba. Yaani kuna watu wengine hapa walifeli form 4 kwa sababu tu hapa katikati walikutana na mahusiano yakavurugika. Kwa hiyo wakati anataka kujiandaa na mitihani anawaza relationship, anawaza mahusiano. Kwa uwezo ule unapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaweza ikakupelekea katika mambo mengi usitimize kusudi na dhamira ya kwako. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima uviache, kwamba mimi ili nifike chuo kikuu inabidi nijipumzishe haya mambo. Yaani kama ni mke, nikishapata kazi nitampata mke mzuri tena ninayetaka kwa wakati wangu. Kama ni mume, nikimaliza chuo mimi nitampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wamepoteza nadhiri ya Mungu na kulitimiza kusudi kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa mfano, sasa haya tayari umefeli, umeamua kuingia kwenye biashara. Nani ni mfanyabiashara hapa? Kijana lakini ni mfanyabiashara. Tunaposema mfanyabiashara, yes. Sawa. Wewe ni mfanyabiashara. Sasa lakini katika kufanya kwako biashara unasema ninahitaji nifike hatua kubwa. Yaani nina duka moja lakini nataka niwe na maduka mengi, si ndio? Lakini sasa Mungu anawezaje kutimiza kusudi ndani yako kama mfanyabiashara? Jambo la kwanza, lazima ukusudie, useme ninataka nihakikishe kama nina mtaji wa milioni 2, nataka ndani ya miaka 3 niwe na mtaji wa milioni 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kabisa, lazima utatembea katika misingi. Kama hapa Biblia ilivyotuambia kwamba tuhakikishe hatunyolewi nywele, tunakuwa watakatifu. Unaenda kwenye misingi ya biashara. Kwamba jambo la kwanza kabisa lazima niwe na leseni ya biashara. Si ndio mikakati na mipango? Lazima nihakikishe nikishakuwa na leseni ya biashara, lazima nihakikishe nina tini namba. Jambo la tatu, lazima niwe na akaunti ya benki. Sasa hivyo ni vigezo vya kibiashara huku kama wewe umedhamiria sasa kama mtu wa Mungu. Lakini jambo lingine inatakiwa na mimi nikibarikiwa niwabariki watu wengine. Unajua unapotengeneza kitu usikifanye kwa utukufu wako. Yaani jambo lolote ukitaka kupanga na ili ufanikiwe kirahisi, usilifanye jambo kwa manufaa yako. Kwa sababu mara kwanza nilisema kusudi la mwanadamu na la Mungu tofauti yake ni kwamba la kibinadamu linabeba utukufu wako. Yaani unataka ulifanye ili watu wakusifu, watu wakuone. Umeona? Kwa hiyo unaweza kusema ngoja nichukue mimi degree au degree ya pili ili watu wanielewe kwamba mimi ni msomi. Ah, Mungu anaona huyu jamaa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni nadhiri. Sasa wewe kama kijana umeweka nadhiri kwenye biashara kama mama amevyosema pale. Kisha weka nadhiri yake, biashara yake ameiweka vizuri. Lakini tunapokwenda, nataka niwe kiongozi mkubwa au nataka nifanye biashara nifike kwenye hatua ya juu sana. Ufike hatua ya juu, kuna mambo lazima uyazingatie. Lazima uwe na nidhamu ya kibiashara. Yaani lazima kuwe kuna nidhamu. Hapa ninamlezea kwa sababu yeye amesema ni mfanyabiashara. Lazima una nidhamu ya kibiashara. Kwamba kama umekusudia. Jambo la pili, Biblia inasema ukiwa mfanyabiashara lazima utoe zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uhakikishe katika operesheni zako za biashara umeenda umenunua mzigo, umeuza, Unafanya gharama zote za kodi umeshalipa, gharama za taka umelipa, yani kila kitu, zile operation zote umelipa. Faida inayobakia lazima umtolee Mungu. Yani ili kusiwe kuna sababu yoyote ya Mungu kukamata kwenye yani shetani kuwa mshtaki wako. Jambo la pili, lazima uwe na nidhamu kwamba mimi nitahakikisha kwamba kama nina mtaji wangu situmii fedha vibaya. So umeona tu umeenda mjini, umeona tu blouse, haukuwa na ratiba, umeipendeza, umechukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepita tu hapo, wamachinga nao wabunifu sana. Amekuona tu dada, kiatu kiatu kiatu, hauna ratiba, umekipenda unachukua. Wewe utembei katika unadhiri wa kimungu. Hauna utaratibu. Alafu bado utakuja kusema unajua Mungu anibariki. No. Wewe unapenda kuwa mfanyabiashara, yes, lakini hujawa na nidhamu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwa nini Yusufu wakati anapewa nani, Yusufu anatabiri ile ndoto ya masuke 7? Manake alikuwa anampa nidhamu. Yaani kibiblia ile nidhamu ya kusave. Akamwambia kwamba kuna miaka 7 ya njaa, kuna miaka 7 ya neema. Hiki kipindi cha neema weka akiba ili itakapokuja kipindi cha njaa uweze kuwa na akiba ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo iko kiroho kabisa, lakini ni kimwili pia. Wewe umepata neema, una 100,000. Unataka watu wote mtaani wakujue. Unataka utumie 60,000 unabaki na 20,000. Utafanikiwa wakati gani? Yaani kuna wakati wa kukosa, sio muda wote utapata pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopata 100,000, yani jua katika akili yako kwamba kuna wakati hautopata pesa. Kwa lazima uwe na akiba. Maanake kipindi kile ambacho hauna fedha, hiyo pesa itakusaidia. Kama vile kadhalika tunapokuwa katika maisha ya Kikristo, lazima tuwe tunaomba. Sababu kuna wakati hautoweza kuomba, utakuwa unaumwa. Yale maombi uliokuwa unaomba wakati una nguvu yatakuwa akiba kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa mnadhiri, lazima uhakikishe unatembea katika ile kusudi la kutengeneza mipaka ya maisha yako. Wewe ni fundi. Kuna watu ni mafundi cherehani hapa. Kwamba sawa, usikome tu kuwa fundi cherehani. Anyway, haya sawa, nataka niwe fundi cherehani. Lakini kama ni fundi cherehani, ili uwe fundi cherehani huwa kuna vifaa vinahitajika kuwa fundi cherehani. Unaweza ukajiongeza ukasema no, pamoja na kuwa fundi cherehani natakiwa niwe na duka pia la vifaa vya cherehani. Unaanzaje? Lazima uwe na nidhamu kwamba nikimshonea mama gauni ya 25,000, 10,000 naiweka kapuni, 15 unatumia. Ndani ya miaka 3 unafungua duka la vifaa vya cherehani. Unakuwa unashona, wateja wote wananunulia kwako vifaa. Ndani ya miaka 10 lazima uwe na fedha. Lazima ulifae kanisa, uifae jamii. Wewe kama kijana ndo una nafasi ya kuyafanya hayo mambo. Umepata pesa, unataka ujione wewe kidume. Binti amekuomba hela 20,000, wewe unampa 40,000. Kisa tu uonekane una pesa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mabinti wanaonga sasa hivi. Uongo kweli? Na mabinti huwa wanaonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko chuo kuna kijana mmoja alipendwa na mdada mmoja. Nikiwa chuo pale nilikuwa ni katibu Kasfeta. Sasa nafikiri ilitokea tu neema, yule kijana akanijia, bwana katibu, naomba unisaidie. Kuna mdada mmoja bwana ameniletea zawadi ya shati. Amekuletea zawadi ya shati? Nikamwambia, akasema eh. Nikamwambia yuko hapa? Akasema tuko naye humu kwenye fellowship. Nikamwambia ah, okay. Ulimuuliza ni ya nini? Akasema hapana, akasema nimeguswa tu nikupe. Nikamwambia kwanza, nikamuuliza swali, unajisikiaje juu ya hiyo shati? Akasema ah, shati ni nzuri. Ni nzuri. Nikamwambia uliipokea?
Akasema kabla sijaipokea nilimwambia niko busy kidogo tutaonana, ila nilikuwa nimeacha ili nije niombe ushauri kwako. Nikamuuliza swali, mna mahusiano na yeye? Akasema hapana, hapana katibu. Nikajua huenda huyu jamaa anakataa. Nikijua itaanza kuwa mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa mfano kwa sababu ninasema na madada huwa wanaonga. Nikamwambia hii shati inabidi atakapo, kama amekwambia kwamba amejisikia tu kukupa, usiwe haraka kulipokea. Kwa sababu umesema hamna mahusiano, yeye amesema amejisikia tu kukupa. Atakuweka kwenye kongwa. Kwa hiyo cha msingi tafuta namna ya kumjibu, lakini hilo shati usilichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kweli sasa sijui kama alienda alilichukua, kama kulichukua sielewi, lakini hakurejesha mrejesho kwamba katibu nimekataa ile shati. Umenielewa? Sasa ni kwa nini nimesema hivyo? Unaweza ukatafuta namna, una pesa, umetengeneza mazingira ya matumizi, umeombwa na mchumba wako, ni mchumba kabisa, na sisi tumeshahitimisha kabisa, au hata bado haijafika kwenye baraza huku, ila nyie mna taratibu za kuchumbiana mapema. Yaani mnaanza mahusiano mapema, yaani mnakuja huku mmeshamaliza biashara, lakini hapo mmeshaungana sana. Kuna kijana mmoja alimsomesha mchumba wake mpaka akafikisha, ilikuwa milioni ngapi mchungaji? Milioni 10. Akaja akamwacha kidogo ajiue. Yaani bila mchungaji kumpa counseling yule bwana tungemkosa. Mchungaji alimsaidia. Ni ile kujifanya kidume. Kidume, mke ajawa wako. Sasa ni kwa nini hujajua namna ya kutembea na dhamiri kama kijana, mnadhiri kama kijana? Unajua kijana ni mtu maalum. Kijana hata kwa taifa anaandaliwa kulijenga taifa, anaandaliwa kulijenga kanisa, sababu ni kijana bado ana nafasi ya kuwa na akili, hajawa na mambo mengi. Unajua unapokuwa peke yako, hata ndugu tegemezi wanakuwa sio wengi. Yaani ukitangaza kuoa, maana ni kwamba yani unalazimisha jamii kwamba sasa nina uwezo wa kutunza majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ulikuwa ni single, manake wanaweza wakamtuma hata mdogo wako, nenda mjini kwa kaka yako ukatembee, kwa sababu wanajua pale watamkuta wifi, watamkuta shemeji. Likitokea lolote utawajibika. Sasa uko single wanakutumaje? Sema tusimpelekee matatizo huyu kijana, muache kwanza. Manake kijana una nafasi ya kutengeneza nadhiri yako ukatimiza yale makusudi kama kijana. Na ukiharibu misingi sasa hivi unapotea. Kama kijana, kama binti unaweza kuweka nadhiri kwamba ninataka niwe mama bora, nataka mimi mpaka katika maisha yangu nipate mwanaume anayeeleweka. Mimi nikwambie binti, sisi ni wanaume. Yaani ukiona unafuatwa sana na wanaume sana kirahisi, haimaanishi eti kwamba wewe ni mzuri. Tafsiri yake ni kwamba wewe ni mwepesi. Wanaguna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mwanamke anajiheshimu sana. Yaani kumsogelea unawaza. Yaani unafika pale unaenda kwa nidhamu. Kwa nidhamu. Unasema hivi huyu namchumbiaje huyu? Hali inakuwa ngumu, inabidi unatuma na wazee au unatafuta watu wanaoeleweka. Naomba. Yaani kuna mdada unamkuta amejaa neno, ana nidhamu, amejiwekea nadhiri. Hana mizaa, yuko smart, anajiheshimu, ana upendo. Yaani ana sifa zote. Yaani wewe mwenyewe unayekwenda kuchumbia unajitathmini kwanza, nimekaa vizuri, nina roho wa Mungu? Niko sawa sawa. Sasa kufuatwa sana na wanaume haimaanishi kwamba mimi ni mzuri sana, hapana.
Tafsiri yake you are so cheap. Hivi jamani, nguo za gharama huwa zinanunuliwa sana. Kwa nini? Ni gharama sana. Yaani duka ambalo liko Kibo, sawa, na duka ambalo liko hapa Msichoke, wanaokuja wengi ni huku. Very cheap. Kwa sababu gani? Mtu anaangalia mahusiano, yeye amesema amejisikia tu kukupa, atakuweka kwenye kongwa. Kwa hiyo cha msingi tafuta namna ya kumjibu, lakini hilo shati usilichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kweli. Sasa sijui kama alienda alilichukua, kama kulichukua sielewi, lakini hakurejesha mrejesho kwamba katibu, nimekataa ile shati. Umenielewa? Sasa ni kwa nini nimesema hivyo? Unaweza ukatafuta namna, una pesa, umetengeneza mazingira ya matumizi, umeombwa na mchumba wako, ni mchumba kabisa, na sisi tumeshahitimisha kabisa, au hata bado haijafika kwenye baraza huku, ila nyie mna taratibu za kuchumbiana mapema. Yaani mnaanza mahusiano mapema, yaani mnakuja huku mmeshamaliza biashara, lakini hapo mmeshaungana sana. Kuna kijana mmoja alimsomesha mchumba wake mpaka akafikisha, ilikuwa milioni ngapi mchungaji? Milioni 10. Akaja akamwacha kidogo ajiue. Yaani bila mchungaji kumpa counseling yule bwana tungemkosa. Mchungaji alimsaidia. Ni ile kujifanya kidume. Kidume, mke ajawa wako. Sasa ni kwa nini hujajua namna ya kutembea na dhamiri kama kijana, mnadhiri kama kijana? Unajua kijana ni mtu maalum. Kijana hata kwa taifa anaandaliwa kulijenga taifa, anaandaliwa kulijenga kanisa, sababu ni kijana bado ana nafasi ya kuwa na akili, hajawa na mambo mengi. Unajua unapokuwa peke yako, hata ndugu tegemezi wanakuwa sio wengi. Yaani ukitangaza kuoa, maana ni kwamba yani unalazimisha jamii kwamba sasa nina uwezo wa kutunza majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ulikuwa ni single, manake wanaweza wakamtuma hata mdogo wako, nenda mjini kwa kaka yako ukatembee, kwa sababu wanajua pale watamkuta wifi, watamkuta shemeji. Likitokea lolote utawajibika. Sasa uko single wanakutumaje? Sema tusimpelekee matatizo huyu kijana, muache kwanza. Manake kijana una nafasi ya kutengeneza nadhiri yako ukatimiza yale makusudi kama kijana. Na ukiharibu misingi sasa hivi unapotea. Kama kijana, kama binti, unaweza kuweka nadhiri kwamba ninataka niwe mama bora, nataka mimi mpaka katika maisha yangu nipate mwanaume anayeeleweka. Mimi nikwambie binti, sisi ni wanaume. Yaani ukiona unafuatwa sana na wanaume sana kirahisi, haimaanishi eti kwamba wewe ni mzuri. Tafsiri yake ni kwamba wewe ni mwepesi. Wanaguna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mwanamke anajiheshimu sana. Yaani kumsogelea unawaza. Yaani unafika pale unaenda kwa nidhamu. Kwa nidhamu. Unasema hivi huyu namchumbiaje huyu? Hali inakuwa ngumu, inabidi unatuma na wazee au unatafuta watu wanaoeleweka. Naomba. Yaani kuna mdada unamkuta amejaa neno, ana nidhamu, amejiwekea nadhiri. Hana mizaa, yuko smart, anajiheshimu, ana upendo. Yaani ana sifa zote. Yaani wewe mwenyewe unayekwenda kuchumbia unajitathmini kwanza, nimekaa vizuri, nina roho wa Mungu? Niko sawa sawa. Sasa kufuatwa sana na wanaume haimaanishi kwamba mimi ni mzuri sana, hapana. Tafsiri yake you are so cheap. Hivi jamani, nguo za gharama huwa zinanunuliwa sana. Kwa nini? Ni gharama sana. Yaani duka ambalo liko Kibo, sawa, na duka ambalo liko hapa Msichoke, wanaokuja wengi ni huku.
Very cheap. Kwa sababu gani? Mtu anaangalia, I say niende Kibo pale. Cadet 40,000 wakati na cadet 18,000 hapa wapi mimi naenda zangu hapa. It's very cheap. Na maisha ya kijana ni hivyo hivyo. Yaani jinsi utakavyojiweka utakapo mchungaji amesema jana kujidhabihu. Yaani ukijidhabihu na Mungu anakupa vitu ambavyo ni vizito. Yaani Mungu hawezi kukupa vitu vinyonge, vitu vyepesi. Yaani kadri unavyojitengenezea ukiwa mnadhiri kama kijana mbele za Mungu, ndivyo unavyokuwa na nguvu ya kumiliki vitu vikubwa. Fuatilia watu wote waliofanikiwa wako serious na mambo wanayoyafanya. Yaani watu wanaofanikiwa wana mambo mengi. Wanasema hivi, falsafa wanasema hivi, mtu mwenye mambo mengi ndio inatakiwa umpe majukumu. Yaani mimi naweza kuatendi majukumu ya kikatibu kanisani kwa sababu hata majukumu ya kazini na atendi vizuri. Yaani ningekuwa siwezi kuyaatendi hata kazini, hata huku ningeshindwa. Yaani mtu akiwa lazy ni lazy sehemu zote. Ndio maana mtu mwenye majukumu ndio unampa majukumu. Biblia inasema kwamba aliyenacho ndio anafanya nini? Anaongezewa. Hiyo ni kibiblia. Maana yake ni kwamba unapojidhabihu mbele za Bwana, unapojiwekea nadhiri kama kijana, unajitengenezea nafasi ya kuwa na majukumu mengi zaidi kwa sababu Mungu anakuamini. Kwa mfano kama nyie, sisi tunahitaji baada ya miaka 10 muwe mna uwezo kufinance hili kanisa. Yaani tunapozungumza hivi kulipa kwa M-Pesa shilingi 7,000, yaani unasema huyu katibu naye anasumbua 7,000. Mtu unaingiza mzigo wa 150,000 kwa wiki. Na wewe kama kijana una nafasi. Kipindi hichi ambacho dunia inawayawaya, yani dunia imekosa mwelekeo. Yaani sisi watu wa Mungu tunatakiwa tu tuna fedha kwa sababu kwanza sisi tuna nidhamu. Sababu kitu kinachoharibu pesa mara yani kitu ambacho kinamaliza pesa na kinachokuwa na matumizi ya pesa ni anasa. Ni anasa. Sasa kijana huna anasa. Sio mlevi, sio mzinzi. Kati yenu hapa alienda mwezi uliopita alienda beach ni nani kati yenu hapa? Kwa uaminifu kabisa. Beach. Ulitumia shilingi ngapi? 5,000. Huyu jamaa alienda beach akatumia 5,000. Sasa angeenda Mfilisti beach asingetumia 5,000. Angetaka kuonyesha mashauzi pale. Angeondoka na vijibaba sijui nini nini, ungekuta anatumia hata 100,000. Sasa Mpentekoste hata akienda sehemu ambazo anaweza kutumia gharama, Mpentekoste ana mambo mengi. Yaani akitumia sana atatumia juisi. Juisi ni shilingi 3,000. Juisi huwezi kunywa kama bia. Ukinywa tu moja enough. Lakini bia unaweza ukanywa 5 6. Maana yake gharama yake inakuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Mpentekoste akienda beach hawezi kwenda na mwanamke. Atakwenda kwa sababu ana nidhamu. Akienda na mwanamke, mtu ambaye hajaokoka akienda na mwanamke, huwezi kwenda na mwanamke ukamlisha tu chips. Yaani pale lazima utaonyesha wewe ni mbabe, unataka uonekane ni mbabe, 300,000 200,000 imeondoka. Saving unaiweka muda gani? Sasa wewe kama kijana unajidhabihu vipi kama kijana? Kwa kuna mambo mengi hatujafanikiwa ni kwa sababu tu tumekosa kujidhabihu kama vijana. Ninaposema kujidhabihu, kujifanya kuwa mnadhiri kama mtoto wa kike, una nafasi kubwa sana. Ninapozungumza mbinti, kwa sababu mbinti ni kiumbe maalum. Mimi wanasema siku zote ni kiumbe maalum. Yaani yeye aliletwa kama msaidizi, si ndio?
Hivi tafsiri ya msaidizi manake nini? Tafsiri ya msaidizi ni kwamba, kwa mfano kama gari limekwama, si ndio? Gari limekwama. Ili gari lije kumsaidia mwenzake kutoka, linatakiwa liwe gari kubwa au dogo? Liwe kubwa, si ndio? Si ndio? Manake anayekusaidia inabidi awe ana nguvu nyingi kuliko yule anayesaidiwa, si ndio? Manake tafsiri ni hii, ni kwamba katika ulimwengu wa roho mwanamke hata kama hana muscles nyingi, lakini ana nguvu nyingi ya kumsaidia mwanaume. Umenielewa? Na mwanamke anamsaidia mwanaume sio kwa muscles, yani nguvu za kubeba vyuma, hapana. Kwamba unaweza no. Yani yeye ana nguvu ya ushawishi na kutia moyo. Ana nguvu ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja kama mwanamke, kwa sababu amepewa hiyo nguvu. Sasa ili uweze kumshinda huyu anayesaidiwa, lazima uhakikishe unamjeruhi msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kwenye ulimwengu wa roho mashambulizi sana yanakwenda kwa mwanamke, sababu ndiyo msaidizi. Ukishamvunja na kumporomosha tayari umeharibu. Hata hii dunia, system ya dunia inawafinance sana wanawake, kwa sababu wanawake ndio wana ushawishi wa kuiporomosha dunia. Kwa sababu hata wao katika ulimwengu wa roho shetani anafahamu kwamba, ndio maana mtindo wa kiatu ukija, vitakuja viatu 20 vya wanawake, lakini kinaweza kikatoka kimoja kwa mwaka kwa mwanaume. Wana finance msaidizi, kwa sababu sema tukishamkamata msaidizi huyu anayesaidiwa hana nguvu yoyote. Sasa ukiwa kama mama au mwanamke katika unadhiri kama kijana, lazima unahakikisha unajiwekea malengo kwamba mimi ni mwanamke. Unatokaje kama una nidhamu ya kimungu? Yule bwana alijitambua, yuko vizuri sasa hivi. Akamwambia mjomba, ulinisaidia sana. Ana nyumba yake nzuri. Yaani huwezi kuamini kama ni fundi cherehani. Ana nyumba nzuri. Yaani ni kama Hafsa. Nyumba nzuri safi. Na hiyo nyumba nilimcholea mwenyewe. Ina geti vizuri, yani imetulia safi. Yaani mpaka wao wenyewe huwa waamini kwamba huyu kweli ni fundi cherehani. Hapana, haiwezekani. Lakini ilimsaidia baada ya kumwambia wewe, mambo usiendekeze. Na kweli alikosa nidhamu. Ile mizaa mizaa nini? Hela ambayo angemchaji mdada labda 25,000 kwa sababu ya mizaa ni ana wewe bwana nipunguzie, anamshonea kwa 15,000. Unapataje hela? Be serious, kuwa mnadhiri, tengeneza vitu ambavyo viko serious, uone utakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kama binti, kijana, jiwekee nadhiri katika maisha yako. Siwezi kukuchagulia nadhiri ya mambo gani, lakini kila mtu ana makusudi, ana malengo ndani ya maisha yake. Kama kijana, ninataka nifanye ABCD. Ninataka niishi maisha ya kumcha Mungu. Hivi fulani anawezaje? Tuishaongea huko. Lazima uhakikishe unakaa mbali na dhambi. Lazima unahakikisha muda mwingi unasoma neno la Mungu. Penda kutafuta vitu vya kimungu. Yaani tafuta vitu vya kimungu. Jifunze kwa watu waliofanikiwa ambao ni wacha Mungu. Umekwama basi nione hata mimi. Katibu, hivi vipi imekuwaje? Wewe ujana wako ulipita pitaje? Haya ninayoyafundisha ni machache, lakini na mambo mengi ninayojua kuliko haya ninayoyafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapita pitaje? Kama binti, wapo wamama wamefanikiwa na wamejitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiishi kama mnadhiri, tunaona madhara ya kuvunja unadhiri, si ndio? Samsoni alifanyeje? Alitobolewa macho. Tobolewa macho kabisa. Maanake kuna uwezekano wewe umeshindwa kuwa mnadhiri katika mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Inatokea shida. Yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwako huyatimizi. Ndio sawa na kutobolewa macho. Unaanza unabaki unalalamika. Mimi na bahati mbaya, mimi kila nikifanya liende vizuri. Hapana, ukutimia katika malengo.
Katika malengo. Tulikuwa tunakutegemea wewe ni kijana mzuri hapa kanisani, tunategemea wewe ndio unaweza ukatulia, lakini kesho kesho kutwa tunakusikia, yule bwana, yule hamna kitu yule. Dada yangu, nisikufiche, kuna heshima sana ukiolewa katika ndoa. Kuna heshima sana. Yaani ukiona Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata mimi nikiwemo, ni heshimu. Ni heshima kubwa sana. Yaani Mungu amekupa heshima ya kipekee. Sasa hiyo kuipata lazima ujidhabihu na ujinadhiri mbele za Mungu. Ukikosea Mungu akikuhurumia anakupa kimeo chenzako ili mkameane huko. Kimeo kwa kimeo, mkikutana inakuwaje? Chaji inaisha mara kwa mara, si ndio? Hamna wa kumbusi mwenzake. Lakini madhara ni kwa sababu hujajinadhiri mbele za Mungu. Jambo lingine, ili ujinadhiri usikimbilie miungu mingine au miungu ya ndugu zako. Maana yake usikimbilie mambo yasiyokufaa wewe. Wewe umemuona mbinti kapata mchepuko, kaolewa kwa njia ya utaratibu, na nyinyi mnajidanganya. Muona mtu amepeana mimba hapa. Sisi unajua viongozi huwa wana rehema. Unajua mchungaji anatimiza kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 22 pale 8 kwamba waovu wazidi kujichafua na watakatifu wazidi kujitakasa. Unajua ni nini? Mchungaji anapokuhudumia hapa, anakuhubiria kila siku hizi semina unapewa na nini? Alafu siku unakuja unabeba mimba. Manake ni kwamba wewe umeamua. Ndio tafsiri yake. Tafsiri yake umefanya nini? Umeamua. Kwa sababu unafanya unachokijua. Sababu wewe uko ndani ya wokovu. Yaani hayo mambo yanatakiwa afanye mtu ambaye hamjui Mungu. Sasa wewe uko ndani ya kanisa, unamjua Mungu, unafanya hivyo. Maana tafsiri yake wewe umeamua. Kwa hiyo umeamua, na kwa sababu Biblia inasema kwamba yaacheni magugu na ngano ya yote, yote yakuwe kwa pamoja. Sisi tunakuchukulia kama gugu, umeendelea kumea hapa. Sasa tunachokifanya sisi tunahakikisha tu lisiharibu ngano. Sasa ili lisiharibu ngano, tunakupiga adhabu ya kukutenga ili ngano ikae salama. Sasa wewe ambaye ni ngano ndio unatakiwa uendelee kujinadhiri. Usiige miungu mingine, tabia za watu wengine. Yaani usimuone mtu kafanya ukasema, ah, mbona kirahisi tu walimtenga pale, baada ya miezi 6 wakamwachia, haina shida na mimi nitafanya hivyo. Wewe umeipoteza heshima yako. Wewe usiwe kama yeye. Yaani wewe ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inatakiwa uishi heshima yako iwe kama ya kwako. Kijana, umeona mtu kampa mimba, katengwa, akaachiliwa, usiige hayo mambo. Wewe hayakuhusu. Wewe tembelea ile nadhiri yako mbele za Mungu kwamba nitahakikisha ninaanza maisha kwa uaminifu, ninaanza familia yenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana kama mnadhiri, lazima tuhakikishe tunatembea katika hayo makusudi. Usiguse kitu ambacho ni najisi. Tunaposema usiguse kitu ambacho ni najisi, hapa naweza kutafsiri kwa namna nyingine. Usiguse kitu ambacho ni najisi, kitu ambacho kinaweza kikakuchafua wewe. Wewe ni mfanyabiashara mzuri, anakuja mtu anakushawishi anakuambia, bwana, unajua bia inalipa, unajua bangi inalipa sana, madawa ya kulevya yanalipa. Unajua kuna mchungaji mmoja aliendaga, nafikiri sio kama mliwahi kufuatilia, alikuwa ni nabii, alikuwa anafanya biashara, akadanganywa, akaenda China na mke wake, waliwaua kule. Pastor.
Huyu atakuwa anafahamu. Sasa Mama Alimasi aliwahi kusali pale miaka hiyo. Ni mtumishi wa Mungu, lakini walimuingiza kwenye ushawishi na nini, kaenda zake China kule kama mtumishi. Kufika pale skrini zikamsoma. Pa! Ana madawa. Wakamwambia bwana, sisi tumekukamata hapa tunakunyonga. Mke wake alikuwa na mimba. Wakamwambia sasa sisi tutakachokifanya tutasubiri mke wako azae, akijifungua mtoto tutamrudisha Tanzania, ila wewe tunamaliza. Wakafanya hivyo. Wewe kama mnadhiri inatakiwa utembee na kusudi la kimungu. Usije vitu vimetokea, wewe fanya kwa utaratibu. Mimi ni mfanya biashara, nataka niwe mkulima mzuri. Tembea katika nadhiri yako kwamba nitahakikisha pesa yangu ninaitunza. Wewe unamwona mtu kanunua simu ya 500,000, unakamtaji ka 250,000, na unataka upambanike, ujipambe. Yaani umeiga tabia za miungu mingine. Hata kama ni Mpentekoste umemkuta na simu 3 4, isikusumbue. Yaani kwa mfano wewe umeona mimi na simu hapa na smartphone 3 4, sema sasa kwa sababu ngoja na mimi kumbe hata nikiwa nazo mbili sio mbaya. Usije. Wewe tembea kwenye ile kusudi lako wewe. Yaani hizi kusudi za watu wengine zisikutishe. Mtu kaja na gauni ya 40,000, wewe hata kama na ya 5,000 wala isikusumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Isikusumbue. Hiki ndicho kinachowafanya watu wanaingia hadi kwenye kujinajisi. Mwenzangu, mbona wewe kila siku unatoka? Hem, niambie mwenzangu. Mwenzako mimi nakaa mtu. Maisha ya Dar es Salaam unaweza kuishi bila mtu. Unatoka kwenye kusudi. Wewe kama kijana unajidhabihu. Na mwanaume mwenye akili, yani ambaye anaweza kuwa baba, yani baba wa familia yako anayekufaa. Yani kwa tabia ukiwa nazo hawezi. Lakini kimeo mwenzako utampata. Unajua vimeo huwa hawana tabia ya kuchunguza. Vimeo wachunguzi wala haombi. Lakini mtu ambaye yuko smart anamaanisha ninataka familia ambayo itakuwa na mfano bora kwa Mungu, kwa kanisa na kwa taifa. I say atakupeleleza hadi kijijini. Hadi historia ulisoma na nani? Ulikuwa una tabia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi 13:25, 13:2 mpaka 5. Hiyo mtasoma wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuishie hapo na ndipo nimemaliza kipengele changu.